Inuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, na kinakuwa hewani unakisikia mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yanakuwa siku hiyo hiyo saa 4, siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 usiku, na pia kinakuwepo siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo siku hiyo ya Jumamosi kunakuwa na somo lililofundishwa siku za nyuma linakuwa likirudiwa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na kwa wale ambao wanapenda kufuatilia masomo ya Taa ya Miguu katika lugha ya Kiingereza, tunakuwa hewani siku za Jumatano saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanakuwa siku hiyo ya Jumatano saa 4 mpaka saa 5 za usiku, ambapo kipindi katika lugha ya Kiingereza kinaitwa The Lamp to My Feet. Kwa wewe ambaye ungependa kufuatilia katika lugha ya Kiingereza, basi ungana nasi siku za Jumatano saa 3 mpaka saa 4 asubuhi na saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, inakukaribisha kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kuhudumia wale waliojeruhiwa mioyo kwa namna moja au nyingine. Unapata tiba ya neno la Mungu. Hatuuzi huduma, tutakuhudumia kwa neno la Mungu. Tumepata bure, tunatoa bure. Wewe uliyejeruhiwa moyo kwa sababu hii au ile, fika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, siku za Jumapili saa 4 mpaka saa 6 mchana. Utapata suluhisho la kimungu na majeraha yako yataponywa na Mungu mwenyewe kupitia neno ambalo litakuhudumia. Pia tunakuwepo hizo siku za Jumapili, muda huo niliokutajia, kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu na pia kwa ajili ya kujibu maswali ya kibiblia, na pia tunatoa ushauri wa kiroho na kukuelekeza namna ya kujisimamia katika maombi. Ikiwa hujui namna ya kufika Mispa, piga simu, usitume ujumbe maandishi, piga simu ifuatayo 0784 769 223. Utaongea na mchungaji Evelyn Mbise, atakuelekeza. Ninarudia, ukihitaji kuelekezwa namna ya kufika Mispa, namba 0784 769 223. Ukipiga hiyo namba utapata maelekezo namna ya kufika Mispa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ninakukumbusha pia ya kwamba World Goshen Ministries tumeendelea na huduma ya kuhudumia wajane na yatima, na tunakualika na wewe usikose na usipitwe na baraka zilizomo katika kuwajali yatima na wajane, kwa sababu neno la Mungu katika waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 na pia katika kitabu kile cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 17 unazungumzia kwamba kuwajali yatima na wajane ndiyo dini iliyo safi na ndiko kwenye kutenda haki. Shujaa msalaba ainuliwe. Kama unataka kuungana na World Goshen Ministries kuhudumia yatima na wajane, unaweza ukatuma sadaka yako katika namba ifuatayo. Kama uko nje ya nchi, basi unaanza na alama ya kujumlisha 255 754 295 396. Kwa wewe ambaye uko nchini, basi namba inakuwa ni 0754 295 396. Na kama unawiwa kuungana na World Goshen Ministries kutuma injili duniani kote kama Yesu Kristo alivyoagiza, kama unaungana nasi kupitia Taa ya Miguu kueneza injili duniani, Basi unaweza ukaungana nasi kwa kutuma sadaka yako kwenye namba ifuatayo. Kama uko nje ya nchi, unaanza na alama ya kujumlisha 255 682 390026. Kama uko nchini, namba inakuwa ni 0682 390026. Hata hivyo, kabla hujatuma sadaka yako kwenye hizo namba, wasiliana kwanza na namba hizo ili kuhakiki jina la akaunti katika hizo namba. Usitume bila kuwasiliana kwanza ili uweze kuhakiki jina katika kila akaunti. Mfalme mkuu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, tuombe. Mtakatifu Mungu wa utukufu, wewe uliyeketi mahali pa juu sana palipoinuka pamoja na roho zilizotubu na kunyenyekea, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambapo umejiachilia kwetu kupitia neno lako katika Taa ya Miguu, nasi tuko tayari kukusikiliza Bwana, na jina lako likatukuzwe na uweza wako ukadhihirike wakati neno hili la Taa ya Miguu linaposikika masikioni mwetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Msikilizaji, katika studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 kukuletea kipindi cha leo cha Taa ya Miguu, ninaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na nyuma ya kamera yetu tunaye Engineer Bakari Mohamed. Amejipanga vizuri, ninamuona amesharekebisha kila kitu, yuko tayari kwa ajili ya kukuletea kipindi hiki. Na tunaye huyu Engineer Bakari Mohamed na kamera yake, kwa sababu vipindi hivi pia unavipata mtandaoni. Ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu, basi tutakutana huko pia. Ndio maana tunaye Engineer Bakari Mohamed kuweza kuchukua picha na kuzituma katika mtandao. Shujaa Msalaba inuliwe. Kwa hiyo pamoja na msimamizi wa kipindi na Engineer Bakari Mohamed katika kamera yake, utakuwa na mimi hewani naitwa Sabina Geleja. Leo ikiwa ni sehemu ya pili ya somo letu linalosema mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Hili somo tulishaliona katika sehemu yake ya kwanza na leo ni sehemu ya pili. Ninarudia kichwa cha somo, mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Katika sehemu ile ya kwanza tuliona kwamba maandiko ya msingi ilikuwa ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20 mpaka wa 22, ambapo Yesu Kristo anazungumza hasa katika ule mstari wa 20, anasema anasimama mlangoni anabisha, anayesikia sauti yake akafungua, basi huyu Yesu Kristo ataingia kwake naye atakula pamoja naye. Tuliona hivyo katika sehemu ya kwanza kwamba kumbe tunaposikia Yesu akibisha mlangoni, mlango wa mioyo yetu na maisha yetu, tukafungua akaingia, kinachoendelea ni kwamba Yesu anakula pamoja na sisi. Lakini ile sehemu ya kwanza ya somo ilibidi tupeleke mahali pa kujua ni chakula gani hicho anachokula Yesu akishaingia kwetu. Tukaja kukikuta hiki chakula kikielezwa na Yesu mwenyewe katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 31 mpaka wa 34, lakini hasa mstari ule wa 34, Injili ya Yohana sura ya 4 inasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Shujaa msaaba ainuliwe. Kwa hiyo tukaona katika sehemu ya kwanza kwamba chakula anachokula Yesu ni kuyatenda mapenzi ya Mungu Baba na kuimaliza kazi. Ndipo tukaanza kuulizana kwa mifano kadhaa ya maandiko kwamba mbona sasa inaonekana na inadhihirika, japo Yesu alisema kwenye Ufunuo 3:20 kwamba anakula pamoja na yule mtu ambako ameingia kwake. Anasema nitaingia kwake na nitakula pamoja naye. Lakini tuliona kwa kiwango kikubwa kwenye sehemu ya kwanza kwamba Yesu anaishia kula peke yake hicho chakula. Halafu sisi hasa kanisa, tulizungumza sana na kanisa katika sehemu ya kwanza, hatuli chakula anachokula Yesu. Hicho chakula hicho ambacho ni nini? Kuyatenda mapenzi ya Mungu Baba na kuimaliza kazi. Ha? Na unakumbuka tulisema Yesu alizungumza katika Injili ya Yohana sura ya 17 kwamba anamtukuza Mungu akiwa amemaliza kazi. Tukapeana swali, hivi sisi je, tunayo tiketi ya kusimama siku hiyo na kusema tunamtukuza Mungu? Maana njia moja ya kumtukuza Mungu ni kwa kuimaliza kazi. Yesu Kristo alisema anamtukuza Mungu akiwa ameimaliza kazi. Sasa tukaona katika sehemu ya kwanza kwamba Yesu hakika ameingia kwetu, lakini kile chakula kinachoitwa kuyatenda mapenzi ya Mungu, hatimaye kuimaliza kazi, tukaona anakula Yesu peke yake. Tulio wengi hatuli hicho chakula. Lakini ule mstari wa 20 wa Ufunuo 3, Yesu si anasema nitakula pamoja naye. Yaani wewe na Yesu, mimi na Yesu, tuwe tunakula pamoja. Tunakula pamoja, kwa maana chakula kile kile anachokula Yesu na sisi tuwe tunafanyaje? Tunakula. Lakini tuliona kwa namna ambavyo tulieleza katika sehemu ya kwanza namna ambavyo watu hawali chakula anachokula Yesu, japo nia ya Yesu kuingia, kusudi la Yesu kuingia ndani ya mtu ni ili yeye Yesu pamoja na huyu mtu wale pamoja. Haleluya, wale pamoja. Ndipo Roho Mtakatifu akaleta somo akaleta somo ambalo kichwa chake ni swali, mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Ni kwa nini? Maana chakula anachokula Yesu ni kuyatenda mapenzi ya Mungu na hatimaye kuimaliza kazi. Kwa nini watu leo, kwa nini kanisa leo halitendi mapenzi ya Mungu? Kwa leo katika sehemu ya pili tunaendelea kuangalia chakula anachokula Yesu. Tunakikuta katika Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 12. Biblia inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Halo, chakula anachokula Yesu. We mbona hutaki kula? Angalia mlo huu msosi. Anakesha usiku kucha. Mapenzi ya Mungu watu wawe waombaji, watu wautafute uso wake. Mungu anataka watu wamtafute uso. Anaagiza mahali pengine katika Isaya, anasema mtafuteni Bwana madam anapatikana. Lakini watu hawamtafuti Mungu. Hapa tunamwona Yesu Kristo, mwana wa Mungu, na ni Mungu mkombozi wa ulimwengu, anakesha usiku kucha akifanyaje?
akimwomba Mungu. Hivi wewe mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Yaani una sababu gani? Yes, unatuambia Yesu ameingia kwako. Bwana asifiwe nyingi. Kwa siku Bwana asifiwe sijui 400 hivi. Bwana asifiwe, tunakwenda mbinguni. Lakini mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Tunamwona Yesu kwenye Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 12. Chakula anachokula, anakaa mlimani peke yake, anakesha usiku kucha. Akifanyaje? Anamwomba Mungu. Halo. Wewe mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Wewe mbona huna maombi ya kukesha peke yako? Mbona huna? Mbona huli chakula anachokula Yesu wewe? Unatuambia Yesu anakaa ndani yako, umempokea Yesu, ni vema, hayo yote ni mazuri, lakini vipi sasa kuhusu chakula anachokula Yesu? Mbona wewe huli? Afu sio huli, hutaki kula. Hutaki kula hiki chakula, hutaki kukesha. Ukimwomba Mungu hutaki kukesha. Afu nafikiri Yesu alikuwa anamwomba Mungu, anaomba nini? Ha? Anaomba travota mpya? Anaomba nini? Ha? Anaomba Mungu basi mguse Injinia Bakari akija kesho aniletee kreti la soda. Haombi hivyo. Wewe si ndio maombi yako hayo? Tena ungali kwenye chandarua. We mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Yesu anakesha mlimani usiku. Usiku kucha peke yake. Anamwomba Mungu. Anaomba kwa ajili ya ulimwengu huu. Anaomba kwa ajili ya watu. Anaomba, anatafuta uso wa Mungu. Sasa ikiwa Yesu ambaye ni Mungu, mwana wa Mungu, anajua kutafuta uso wa Mungu, yani bado anaona iko haja ya yeye kumwomba Mungu, wewe na mimi je? Yaani wewe na mimi ndo tujione hatuna haja ya kumwomba Mungu? Taa ya miguu inawashangaa. Yesu mwana wa Mungu, Yesu aliyemwambia Filipo kwenye Yohana 14 pale ukisoma kuanzia mstari wa 6, Yesu anapoambia wanafunzi wake ya kwamba yeye anakwenda kwa Baba, yeye ndiyo njia, kweli na uzima, mtu hatamwona, hataenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya yeye. Rafiki yangu Filipo pale anasema, sasa tuonyeshe Baba. Tuonyeshe Baba, yatutosha. Unaona, yani Yesu alikuwa na watu wa aina. Kwanza kuna mtu kama Petro, Petro kimbelembele kuliko mfuko wa shati kwenye kila kitu. Wewe uliwahi kuona mfuko wa shati umekaa mgongoni? Shujaa msaba inuliwe. Sasa leo tuna Filipo. Anasema, kumbe kuna Baba. Unasema unaenda kwa Baba. Tuonyeshe basi huyo Baba, yatutosha. Yaani hili neno la Filipo, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yaani ni kana kwamba Filipo alikuwa anasemaje? Sasa wewe siku zote hizi tunapoteza muda na kumbe kuna Baba. Tuonyeshe basi Baba tumalizane. Tuonyeshe Baba yatutosha. Filipo anasema tuonyeshe Baba yatutosha. Unaona? Jibu la Yesu anamwambia Filipo, umekuwa nami siku zote hizi, hujamjua Baba bado? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Maana Baba yu ndani yangu na mimi niko ndani ya nani? Ya Baba. Haleluya. Sasa tunachosema ni nini? Mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Yesu yule yule ambaye anasema ukimwona yeye umemwona Baba, na kwamba yeye yu ndani ya Baba na Baba yu ndani yake.
Lakini tunamwona katika Luka 6:12 yule yule aliye ndani ya Baba, sio tu yuko ndani ya Baba, ukimwona yeye umemwona Baba. Lakini angalia chakula anachokula, anamwomba huyo Mungu usiku kucha, anautafuta uso wa Mungu. Je, wewe na mimi tunapaswa kuutafuta uso wa Mungu kiasi gani? Je, wewe na mimi tunapaswa kumwomba Mungu kwa kiasi gani? Ikiwa yeye ambaye Mungu yuko ndani yake, yeye ambaye anasema ukimwona yeye umemwona Mungu, bado anaona iko haja ya kukesha usiku kucha mlimani peke yake akimwomba huyo Mungu. Halo? Mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Yesu hakuweza kusema kwani nini mimi niwe naomba kwa ajili gani? Nimwombe Mungu ambaye anakaa ndani yangu. Biashara hiyo hamna. Mshikaji, hiyo biashara hamna. Mungu mwenyewe yuko ndani yangu. Sisi ndo wenyewe mjini. Mungu anakaa ndani yangu. Nini bwana? Waombe hao hao kina Sabina ambao Mungu akai ndani yao. Mi Mungu anakaa Anaomba usiku kucha. Pamoja na kwamba Mungu yuko ndani yake, pamoja na kwamba ukimwona Yesu umemwona Mungu Baba, bado Yesu anaona iko haja ya kutafuta uso wa Mungu usiku kucha, sio kwa kurashia rashia, usiku kucha, hakuna kitu kingine anafanya usiku kucha, anautafuta uso wa Mungu. Je, wewe na mimi imetupasa kuutafuta uso wa Mungu kwa kiwango gani? Ikiwa yeye huyu ambaye Mungu yuko ndani yake na ukimwona yeye umemwona Mungu, bado anaona iko haja ya kutafuta uso wa Mungu kwa viwango kama hivyo vya kukesha usiku kucha. We mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Watu ukiwasikia wamekesha, wapendwa, twendeni bwana tukafanye mkesha. Wapendwa twendeni. Yaani bila wapendwa huwezi kukesha. Iko tatizo, ni tatizo. Watu hawataki kula chakula anachokula Yesu. Hawataki kukesha peke yao wakimtafuta Mungu. Hawataki kukesha peke yao wakiwa kwenye maombi ya kutafuta uso wa Mungu wakiwa peke yao usiku kucha. Hawataki kula chakula anachokula Yesu. Lakini nyinyi mnaokusanyana, wapendwa, twendeni basi kwenye mkesha wapendwa. Hey, wapendwa jamani, mkesha ni mpaka lini? Yesu mbona hakukusanya kina Petro kukesha nao? Alikwenda peke yake, yani amehudumu siku ile akawaruhusu. Yeye anakesha peke yake, anamtafuta Mungu peke yake, anatafuta uso wa Mungu peke yake. Wewe ukituambia umekesha sana sana, umekusanya wapendwa, mmekwenda kwenye mkesha. Alafu mkesha wenyewe mnaanza saa 3 mnamaliza saa 7. Tayari hapo. Kwani kukesha maana yake nini? Usiku kucha unaishia lini? Niliwahi kualikwa kwenye kanisa fulani kwamba wanamkesha utaanza saa 3. Nikaenda. Hicho ninachokuzungumzia ni kwamba nimekipitia. Kanisa kubwa tu, kubwa sana, ambalo Jumapili wana ibada 3 hivi. Mkesha ukaanza. Kufika saa 6 naona watu wanatoka mmoja mmoja, naona wanawasha magari wanaondoka. He? He? Kufika saa 7 tumebaki mle si watu 10. Chungulia kule nje, magari yote ndio yakuta kwenye mkesha hayapo. Watu wameondoka, eti walikuwa kwenye mkesha saa 6. Huo ni mkesha. Yesu tumesoma kwenye Luka 6:12 aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha. Usiku kucha maana yake nini? Si mpaka kuna kucha, mpaka kuna kuwa nini? Kuna pambazuka, ndio usiku kucha. Watu imefika saa 6 wanaondoka, hao wameingia kwenye magari yao, eti walikuwa kwenye mkesha. Halo, Mbona wewe hutaki kula chakula anachokula Yesu, cha kukesha peke yako usiku kucha? Yaani hivyo hali hiyo ni kwamba ndo mmekusanyika wapendwa, na sio mmekusanyika, ni mchungaji ameamuru au askofu, jamani tuwe na mkesha. Hakuna mtu kuwa na kuamua kwa alivyoamua Yesu kwamba mimi naenda kukesha. Mbona huli chakula anachokula Yesu? Sababu ni nini? Yaani mkesha watu ni mpaka utangazwe kanisani ndio wanaenda, na bado ataondoka usiku wa saa 6 wakidai walikuwa kwenye mkesha. Yesu alikesha usiku kucha, yani kukacha. Maana ya usiku kucha ni mpaka kumekucha. Mbona wewe huli chakula anachokula Yesu? Mbona hutaki? Mkesha gani wa kuondoka saa 6? Alafu wewe hukeshi mpaka, yani wewe unaoita mkesha ni mpaka kuwe na kusanyiko la watu wengine. Lakini ukiangalia kinachoendelea kwenye hiyo inayoitwa mikesha, mimi huwa naita moto wa kuni. Unajua ukiwasha moto wa kuni utaona ule moto unawaka kweli kweli, ndimi zinaenda juu. Anza kufumua zile kuni, yani zichomoe, utakuta ulikuwa ni ukuni mmoja ndio ulikuwa unatoa moto. Shujaa msalaba inuliwe. Watu wanakuwa kwenye moto wa kuni, wanadai walikuwa kwenye mkesha, kumbe mtu mmoja tu ndo alikuwa anaomba. Mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Ni lini kanisa? Ni lini wewe unayenisikiliza, wewe hapo unayenisikiliza, lini utakula chakula anachokula Yesu? Cha kuamua kwamba nakwenda kukesha, sitaki wapendwa, sitaki nani, mimi kama mimi nakwenda kumtafuta Mungu uso. Ukakesha usiku kucha, na hakika Mungu akafanyaje? Akakuonekania. Shujaa msalaba inuliwe. Watu hawali, watu hawataki kula chakula anachokula Yesu, cha kukesha peke yao. Hapo kuna mtu hapo anasikiliza anasema, Sabina, hivi inawezekana kweli kukesha mtu peke yake? Ndiyo, inawezekana. Yesu alikesha, na mimi huwa nakesha peke yangu nikijua niko na nani, kwa sababu nakesha kumtafuta Mungu uso, basi Mungu yuko pale. Shujaa msalaba inuliwe. Kwani neno linasemaje? Kwa mahali fulani kwenye Yeremia Mungu anasema, je, dunia yote haikujawa na mimi? Kwa mahali popote nitakapoamua kwenda kukesha, hakika Mungu atakuwepo pale. Lakini kuna watu hapo wanasikiliza hili neno wanasema, peke yako mtu unakeshaje? Na mimi nitakuuliza, Yesu alikeshaje? Si tumesoma peke yake usiku kucha. Watanzania walio wengi tutakumbuka siku ambazo ziliwahi kuwa mbaya sana katika taifa letu ni mwezi Januari mwaka 2019, tarehe 29, 30 na 31. Tarehe 29, tarehe 30 na 31 Januari mwaka 2019 ni katika siku ambazo taifa hili lilipitia kitu cha kutisha mno. Hizi siku tatu hizi, kulipokucha ile tarehe 29 Januari 2019, ghafla mji wa Njombe uligeuka kuwa ni machinjio ya binadamu. Njombe yaliibuka mauaji ya kutisha, kweupe, mchana kweupe. Watoto wanakamatwa, wanachinjwa, wanaachanishwa vichwa na viwiliwili. Hao watu waliingia mashuleni, walienda masokoni Njombe, mtakumbuka, mashambani. Hizo siku tatu Njombe ilikuwa kizaazaa. Ikabidi watoto wasitoke kwenda shule, watu wanaogopa kwenda mashambani, lakini kuna namna ambayo huwezi ukakwepa kutoka. Watu walichinjwa, hasa watoto.
Hasa watoto chini ya umri wa miaka 15. Na wale alafu kulikuwa na matukio hizo siku tatu pale Njombe, ambapo mama kafunga mtoto mgongoni anakwenda kisimani kuchota maji, anashtukia tu mbeleko imefunguka, mtoto amechukuliwa anachinjwa mbele yake. Halo, walichinjwa. Mtakumbuka tarehe nimekutajia, tarehe 29, 30 na 31 Januari. Halikuwa tukio la siri, lilifanyika wazi. Watoto wanapokonywa kwenye migongo ya mama zao, wanachinjwa. Wamama wajawazito wanakamatwa, wanatumbuliwa na mavisu makubwa kwenye tumbo. Vile vichanga kule ndani vinachukuliwa, unaona mtu anatokomea porini na kichanga alichokitoa kwenye mimba. Kilikuwa ni kitu cha kutisha kwenye historia ya nchi. Kikaanza hiyo siku ya tarehe 29. Nikamwambia Mungu, hapana, haiwezekani ardhi ya Tanzania iwe inafungua kinywa kumeza damu za Watanzania kwa staili hiyo, wasiokuwa na hatia. Niliondoka nyumbani nikakiaga kitanda, nikaaga nyumba, nikaaga godoro, nikaenda Mispa. Kwa wale waliofika Mispa ni pori tu. Wakati huo kulikuwa na jukwaa pale Mispa ambalo tulikuwa tunatumia kwa mikutano. Lile jukwaa liliharibika, kwa hiyo tukalibomoa. Ile tarehe 29 niliripoti Mispa saa 7 mchana. Wakati huo ndo nishapata taarifa za mauaji yanavyoendelea Njombe. Niliomba nikiwa kwenye lile jukwaa. Jioni ikaingia, usiku ukaingia, nikakesha usiku kucha mpaka tarehe 30. Nikashinda nikiomba mchana wote wa tarehe 30, ikafika usiku nikakesha mpaka tarehe 31. Niko kwenye maombi namlilia Mungu afanye kitu kuacha yale mambo yaache, mauaji yale yakome, kumlilia Mungu akomeshe umwagaji damu ule ulikuwa ni wa kutisha mno. Usiku kucha nilikuwa kwenye pori namtafuta Mungu uso. Sikwenda kuomba vitenge vya waksi, sikwenda kuomba gari, sikwenda kuomba kitu chochote cha kwangu. Nilikwenda kulia kwa ajili ya damu za Watanzania. Maana nikasema kama leo wako Njombe, kesho wataingia wapi? Shujaa msalaba inuliwe. Kwani lazima iwe Njombe? Hii kitu Mungu usipodhibiti kinaweza kikaenea nchi nzima. Wakawa tu wanafanya zamu Morogoro, Dodoma, wapi, na hakuna aliyekuwa anawakamata. Na mpaka leo hakuna aliyekamatwa, japo kitu kilifanywa wapi? Hadharani mchana. Shujaa msalaba inuliwe. Mbona wewe hutaki kula chakula anachokula Yesu? Wewe unayesema kukesha peke yako haiwezekani, na ukaenda na hiyo mpaka ile siku hukumu unasomewa, Mungu atakuonyesha mkanda Sabina akikesha peke yake porini kwa siku 3 usiku na mchana. Utaonyeshwa Sabina akikesha peke yake akila chakula anachokula Yesu. Unajua ni rahisi sana kusema umeokoka, ni rahisi sana kusema Yesu anaishi ndani mwako, lakini kumbe tukienda nusu hatua tu tunakukuta wewe ni kati ya wale watu ambao hutaki kula chakula anachokula Yesu. Shujaa msalaba inuliwe. Siku ya pili usiku ule wa tarehe 30 kuamkia tarehe 31 ilikuwa yapata saa 8 hivi ya usiku. Ni kule Mispa hakuna umeme. Usije ukafikiri kulikuwa na umeme unawaka. Ni giza. Nimeweka hapo kitochi cha simu. Nikitaka kusoma maandiko na washa simu nasoma. Kwa hiyo niko kwenye giza. Sasa hivi ndo tumeanza mchakato wa kupata nini? Umeme. Tumeshafanya wiring, sawa. Tumeambiwa tuandike barua Kwa TANESCO mkoa kuomba umeme wa mradi. Maana sisi ni taasisi, kwa hiyo unaitwa umeme wa mradi. Ili nani sijui surveyor wa TANESCO aje aangalie. Huyo surveyor ameshaangalia panatakiwa nguzo 11. Kwa hiyo vitu kama hivyo, hapakuwa na umeme na mpaka leo hakuna umeme. Na ni vichakani tu. Ukiondoa ile jengo dogo la hema tunamokutania kwa ajili ya maombi. Na mimi sikutaka kuomba huko ndani. Nilikuwa nje kwa siku 3 usiku na mchana nje. Hasa siku ya pili, ule usiku wa pili nikiwa naendelea na mkesha. Mungu akamsemesha mwanamispa anayeishi Marekani. Akamwambia, inuka, ingia maombi ya vita. Kuna makundi manne vikosi. Kuna vikosi vinne vya wachawi vinamwendea Sabina kumshambulia kwenye lile jukwaa. Inuka, pigana maombi ya vita, na nitakutazamisha kinachoendelea Mispa. Mtu yuko Marekani. Mungu akamtazamisha. Aliona vitu vya kutisha. Yaani mpaka akaanza kunishangaa mimi, niko pale, niko kwa jina la Yesu, umwagaji wa damu Njombe ukome. Kikaja kikosi cha kwanza. Sasa ujue kikosi ni watu kama 12 cha wachawi. Kikaja kikaanza kusogelea jukwaa kwamba kama waniteke hivi. Ghafla wote walianguka. Walipoinuka pale walikimbia. Kule mbele wanakokimbilia, huyu mtu wa Marekani anasikizishwa maneno. Wanasema nyie mmemshindwa yule, ngoja si twende. Kikaja kikosi cha pili. Kikosi cha pili kinaongea. Mimi nasikia pia na yule Marekani anasikia. Kiongozi wa kikosi anasema, hivi ni kweli anakesha hapa usiku kucha kwenye hili giza, kwenye vichaka peke yake? Tulikuja kuthibitisha, hivi ni kweli mwanamke anaweza kakaa hapa usiku peke yake? Tulikuja kuthibitisha. Akajibu mchawi mwingine akasema, huyu na yeye ni mchawi kama sisi. Ndio maana anaweza. Mchawi mwingine akasema, sio hivyo, huyu sio mchawi kama sisi, huyu analiamini sana lile jina. Unajua hawezi kumtaja Yesu akiwa kwenye shughuli zao. Huyu ni katika wale walioliamini sana lile jina. Huyu ni sawasawa na yule wa Marekani. Yaani kwenye darubini zao wanamuona yule wa Marekani anavyoniombea. Shujaa msalaba inuliwe. Unakosa mambo wewe, mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Wewe ukianza kula chakula anachokula Yesu utaufaidi ulimwengu wa roho kuliko unavyofikiria. Yule mwingine mchawi akasema, he, kumbe huyu na yule wa Marekani lao moja, wanaliamini lile jina. Wanaliamini lile jina. Sasa basi hapa hatuwezi. Wakaondoka. Kikaja kikosi cha tatu, kikaja kikosi cha nne. Vikosi vinne vya wachawi vimetumwa kuja kunimaliza nikiwa kwenye yale maombi, nikiwa na kesha. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Unaogopa kukaa mlimani? Hutakaa peke yako. Ushuhuda huu nakupa. Popote Mungu anapokuelekeza ukaombe mlimani, vichakani, ujue Mungu atakuwepo kukulinda. Sio tu atakuwepo kusikiliza maombi yako, atakuwepo kukulinda. Vilipoondoka vile vikosi vya wachawi vyote vimalizika vinne na vimeniacha bila hata kunigusa. Yule mtumishi mwanamispa kule Marekani anapiga simu. Ananiuliza, Sabina uko wapi? Yaani anataka tu kuthibitisha. Nikamwambia niko juu ya lile jukwaa unalolijua, niko Mispa. Akasema basi nitaka kuthibitisha. Uko salama, Mungu anakulinda. Tukamaliza, nikaendelea na maombi. Kama saa moja baadaye nikapigiwa simu na mwanamispa mwingine ambaye yeye anaishi Morogoro. Saa hizo ilishafika kama saa 9:30 usiku. Akasema, Sabina uko wapi? Nikamwambia niko Mispa juu ya lile jukwaa. Si unajua kinachoendelea Njombe?
Akasema najua kinachoendelea Njombe na mimi niko kwenye maombi. Nikamwambia sasa mimi nimeamua kuja kwenyewe huku kwenye madhabahu ya Bwana. Hicho kinachoendelea Njombe lazima kikome. Akaniambia Mungu ameniambia kwamba Sabina yuko Mispa, lakini mhakikishie kwamba namlinda, na kuhakikisha kwamba ninamlinda, wewe ninakufungua macho uone kilichopo pale Mispa sasa hivi. Yule mtumishi akasema Mungu akanifungua macho, amenionyesha nyuma ya hilo jukwaa unalofanyia maombi usiku huu, nyuma ya hilo jukwaa kuna mlima mkubwa, sio mlima wa ardhi, kuna mlima mkubwa wa silaha za kila aina, zimeharibiwa, zimevunjika vunjika kabisa. Nimeona bunduki za kila aina, nimeona mabomu ya kila aina, nimeona mikuki, nimeona mapanga, nimeona visu, nimeona mawe, nimeona kila aina ya silaha, mpaka mashoka, miundu, na mikuki, nimeona upinde, nimeona yani ni mlima. Hizo silaha zote zimeharibiwa na mpaka zimetengeneza mlima, zimerundikwa. Kwa hiyo Mungu amesema anakulinda, endelea na maombi juu ya Njombe. Mungu anakulinda, silaha zote zimevunjwa vunjwa. Sawa sawa na andiko la wapi? Isaya 54:17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kumbe usiku ule niko pale, silaha zilikuja si kawaida. Mungu akahakikisha zimeharibiwa, nikawa salama, nikaendelea kuliombolezea taifa, nikaendelea kuomboleza kwa ajili ya mauaji ya Njombe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Wewe mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Unaogopa nini kukesha peke yako? Haya basi, hutaki kwenda huko vichakani, hutaki kwenda porini, hutaki kwenda kwenye milima huko. Na umo nyumbani mwako je? Mbona hukeshi? Yaani huna hata siku moja unayosema siku moja kwa wiki. Nakupa hivyo viwango. Huna hata siku moja kwa wiki ambayo unasema leo usiku wa leo kitanda kwa heri, ninautafuta uso wa Bwana mpaka kuna kucha. Hakuna. Sasa na umo ndani namo unamwogopa nani? Utasema kwenda mlimani, wale wasomi wale. Unajua Sabina, mlimani usiku it is very risky. Risky? Wakati watu maisha yao yanapotea bado unasema it is very risky. Haya basi, chumbani kwako nako ni riski, sebuleni kwako nako ni riski. Wewe ambaye hutaki kula chakula anachokula Yesu cha kukesha usiku kucha, na sebuleni kwako ni riski, unamwogopa nani? Unaogopa makochi? Shujaa msalaba ainuliwe. Mbona mtaki watu kula chakula anachokula Yesu? Yesu anakesha usiku kucha ndugu, peke yake mlimani, yani porini, hakuna nyumba, hakuna nini, anakesha. Wewe je, mbona hutaki kula hicho chakula lakini bado unatuambia Yesu anaishi ndani yako? Kama anaishi ndani yako, Yesu akija kuishi na wewe anataka kula pamoja na wewe. Shujaa msalaba ainuliwe. Shujaa msalaba ainuliwe. Watu hawataki kula chakula anachokula Yesu. Nilikuwa na mkesha pale Mispa siku tatu, lakini ilipoingia siku ya tatu Mungu akaniambia hali Njombe nimeifanya kuwa shwari, unaweza kurudi nyumbani. Nikamwambia Mungu, acha tu nimalizie huu usiku, nitaondoka asubuhi. Shujaa msalaba ainuliwe. Na Njombe kukawa shwari. Shujaa msalaba ainuliwe. Mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Shida yako ni nini? Na wewe unatuambia kwamba Yesu umemkaribisha, alipobisha ulifungua mlango akaingia. Lakini tumekugundua leo kupitia ujumbe huu wa taa ya miguu kwamba pamoja na kuwa Yesu ameingia kwako, ulimfungulia, ameishia kula chakula peke yake. Wewe hutaki, naye amesema atakula pamoja na wewe. Mpendwa msikilizaji, nataka ujue ya kwamba swala la kula chakula pamoja na Yesu, swala la kula pamoja na Yesu Lina ushindani ndani yake, wanatafutwa washindi. Yesu anatafuta washindi wa shindano la kula pamoja na yeye. Na siku zote tunajua kwenye mashindano wanaoshinda wanatunukiwa tuzo fulani, wanatunukiwa zawadi fulani. Kwa Yesu anaposema kwenye Ufunuo 3:20 kwamba anayesikia sauti yake akafungua mlango akaingia kwake atakula pamoja na yeye. Swala la kula chakula pamoja na Yesu, mpendwa msikilizaji, ni swala la ushindani ambalo anayeshinda, Yesu anatafuta washindi. Washindi wa nini? Sio mbio za mita 100 nilizokuwa nakimbia mimi shuleni. Anatafuta washindi wa kula chakula pamoja na yeye. Anatafuta hao washindi. Halo? Kuna kushinda. Habari ya kula pamoja na Yesu ina kushinda ndani yake, na Yesu anatafuta washindi. Tunajuaje? Hiyo hiyo Ufunuo sura ya 3. Tumesoma mstari wa 20, sasa itabidi twende mpaka mstari wa 21 na wa 22. Ufunuo 3 mstari wa 20 mpaka 22. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye. Mstari wa 21, yeye ashindaye. Haha. Kumbe kuna kushinda habari ya kula pamoja na Yesu. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Halo. Habari ya kula chakula pamoja na Yesu ina ushindani ndani yake, na Yesu anatafuta washindi. Atakayeshinda tuzo yake ni kukaa katika kiti cha enzi cha Yesu Kristo. Sio kukaa pembeni mwa kiti, kukaa katika kiti cha enzi cha Yesu Kristo, kama ambavyo yeye Yesu Kristo ameshinda akapewa kuketi katika kiti cha enzi cha Baba yake. Shujaa msalaba ainuliwe. Hivi wewe hutaki kushinda? Yesu anatafuta washindi. Hatafuti washindi sijui wa Miss Kinondoni. Nini bwana Miss Kinondoni nini? Tuko hapa kina Miss Gospel. Miss Kinondoni kitu gani? Tuko kina Miss Gospel. Sijui Miss Eastern Zone, Miss Morogoro. Miss Morogoro nini? Mbona mfanye mashindano ya Miss Gospel? Tuko hapa tutachukua taji. Huko kwenye Miss Kinondoni huko utasikia si wanaangalia miguu mizuri. Hakuna mwenye miguu mizuri. Sabina ndio mwenye miguu mizuri, kwa sababu anapeleka habari njema duniani. Haleluya. Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Mnadanganyana huko Miss Kinondoni, Miss Morogoro. Huyu ameshinda kwa sababu ya miguu. Wamepeleka injili wapi? Muwalete kwangu hapa kama sikuwatoa knockout. Shujaa msalaba inuliwe. Shujaa msalaba inuliwe. Kuna kushindana. Yesu anatafuta washindi wa kuweza kula chakula pamoja na yeye. Halafu tuzo yao wanapewa kuketi katika kiti chake cha enzi. Yaani siku ile hutamsikia Yesu anaambia malaika, leteni kigoda, wekeni hapa pembeni Sabina akae. Hakuna hiyo biashara, sikai kwenye kigoda pembeni mwa kiti. Nakaa katika kiti cha enzi cha master, kwa sababu nilikuwa nakula pamoja na yeye. Shujaa msalaba inuliwe. Nikashinda, na nina uhakika wa kushinda kwa sababu sijaacha kula chakula anachokula Yesu. Shujaa msalaba ainuliwe. Wewe mbona hutaki kula chakula anachokula Yesu? Mpendwa msikilizaji, somo letu litaendelea katika sehemu ya tatu. Somo letu litaendelea katika sehemu ya tatu. Wakati huu nikukumbushe wewe ambaye Hujampa Yesu Kristo maisha yako, wewe ambaye hujaokoka, wewe ambaye hujajisalimisha kwa Yesu ukapokea wokovu wa Yesu Kristo, ninakukumbusha kwamba wakati wa kuokoka na kumpa Yesu maisha yako ni sasa. Unaposikia sauti hii, umedanganyika muda mrefu na dini yako, umedanganywa na viongozi wa dini kwamba utaishi bila kumpa Yesu maisha yako, bila kuokoka ukiwa hai, alafu eti ukishakufa atatafutwa kasisi mashuhuri wa kusoma sala fulani, atasoma kukuombea uende mbinguni. Huo ni uongo, huo ni udanganyifu. Viongozi wa dini, acheni kupotosha watu, waacheni waende mbinguni. Msiwanyime mbingu kwa kuambia uongo kwamba wataombewa huku nyuma. Hakuna kuombewa huku nyuma. Lisikilize neno la Mungu, Ibrania 9:27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Ukisha kufa hakuna maombi, kuna hukumu. Ukisha kufa hakuna sala, kuna hukumu. Ukisha kufa hakuna sadaka unayoambiwa kanisani kwako, lete sadaka tumwombee ndugu yako yule ili aende mbinguni. Hakuna, wanakuibia. Wezi hao viongozi wa dini, wezi. Ni uongo. Baada ya kufa ni hukumu. Hakuna sala na hakuna sala itakayobadilisha hukumu ya Mungu. Wakati wa kuokoka ni sasa, kwa sababu Warumi 10:9 inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Umesha kufa sasa, moyo wako unaamini wapi? Na umesha kufa. Umesha kufa, utakiri namna gani kwa kinywa na umesha kufa? Utakiri namna gani? Lazima ukiri sasa. Na ndio maana Yesu ilibidi aache enzi kule mbinguni, Yohana 3:16, akaja ili kila amwaminie asipotee. Huwezi ukaamini baada ya kufa, unadanganywa. Na mimi na ugomvi taa miguu na ugomvi na viongozi wa dini wanaodanganya watu kwa habari hii. Shujaa msalaba inuliwe. Kuokoka ni ukiwa katika maisha haya, na ni leo unaposikia sauti hii. Ukisha kufa ni hukumu. Huwezi kukiri tena kwa kinywa, wala hutaweza tena kuamini kwa moyo. Kwa wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, hujaokoka na unataka kufanya uamuzi leo, huu ndio uamuzi wa busara kuliko maamuzi yote unaweza ukayafanya maisha yako yote. Uamuzi wa kuokoka, uamuzi wa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ambaye uko tayari, fuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako kama ulivyosema katika Mathayo 11:28 ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu, nimekuja na mizigo ya dhambi iliyonilemea kwa muda mrefu, naomba unipumzishe, unipe raha nafsini mwangu. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazojua na nisizozijua, za maneno, za matendo na za mawazo. Kwa damu yako takatifu naomba uzifute hizo dhambi na usizikumbuke tena. Unitenge nami na hizo dhambi kama ulivyotenga mashariki na magharibi. Bwana Yesu, ninaomba kwa damu yako ufute jina langu katika kitabu cha hukumu cha wenye dhambi, na kwa damu yako naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu. Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante kwa rehema zako. Napokea wokovu wako Yesu Kristo. Nimekuwa kiumbe kipya. Ninamkataa shetani na kuzikana kazi zake zote. Ninakataa kumtumikia shetani kwa namna yoyote. Leo hii nimeokoka na niko tayari kukutumikia e Yesu. Naomba Roho wako Mtakatifu aje juu yangu na ndani yangu, anifundishe na kuniongoza katika wokovu. Katika jina lako Kristo ninaamini, amina. Mpendwa msikilizaji, ninakupongeza wewe uliyefuatisha sala hii kwa sababu umeokoka. Usifuatishe kwa kudhihaki, kwa sababu itakupiga. Wewe ambaye umemaanisha kwamba leo umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tafadhali tutumie ujumbe wa maandishi ukitaja jina lako kamili, majina yako kamili na mahali unapoishi, ukieleza kwamba leo umefuatisha sala ya toba na umeokoka. Tuandikie ujumbe wa maandishi katika namba ifuatayo: 0717 272722. Tuandikie ujumbe wa maandishi ukieleza hayo katika 0717 272722. Tukikuaga kutoka Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni wale wote tuliokuletea kipindi cha Taa ya Miguu leo. Msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, kutoka nyuma ya kamera unaagwa na Injinia Bakari Mohamed, na mimi ambaye ulisafiri naye hewani naitwa Sabina Gereja. Tunasema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia.